Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo kule kwenye bunge la kitaifa jijini Nairobi kuna vuta ni kuvute ambayo imeshuhudiwa kati ya wabunge wa UDA na wabunge wa ODM. Na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula amelazimika kumfurusha mbunge wa ODM Babu Owino na kumtoa ndani ya bunge, na hii ni baada ya kuingia pale akiwa amevaa kinyume na vile ambavyo wabunge wanastahili kuwa wamevaa wakati wanahudhuria vikao pale kwenye bunge la kitaifa. Na baada ya Babu Owino kufurushwa na kutolewa ndani ya bunge la kitaifa, pia mbunge Millie Odhiambo ambaye pia vile vile ni mbunge wa ODM, wakati alisimama na kuanza kuzungumza, pia yeye tulisikia masauti akikuwa heckled, anapigiwa makelele. Yaani sasa hivi watazamaji wangu, hii broad based government sioni kana kwamba itafika 2027 kwa sababu tayari tofauti zimeanza kushuhudiwa. Hawa wabunge wa UDA hawakubaliani na wabunge wa ODM, na ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kuletwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yanataka kubadilisha katiba. Kuna wabunge wa ODM ambao wako loyal, kuna wabunge wa ODM ambao hawataki kusupport bill ambazo zinakuja kubadilisha katiba yetu, lakini unaona UDA inataka kulazimisha mambo yafanyike ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na wanatarajia ya kwamba kwa sababu ODM ilitengeneza broad based government na William Samoei Ruto, kwa hivyo hawastahili kupinga jambo lolote, wanastahili kukubaliana na kitu chochote ambacho kinapendekezwa pale kwenye bunge la kitaifa, jambo ambalo ni la kumfavor William Samoei Ruto ama kufavor serikali ya Kenya Kwanza. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, mambo yamekuwa ni tofauti sana. Kuna baadhi ya viongozi kutoka kwenye upande wa ODM, viongozi wa ODM ambao wamesimama na ukweli, wamesimama na ground, hawataki kuonekana wao ni wasaliti. Hata kama ODM iko ndani ya serikali, lakini kuna viongozi ambao tunawajua kabisa wamekuwa wakisimama na ground, wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza, wamekuwa hawataki kumsupport William Samoei Ruto kwa mambo mabaya ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, nataka niwapeleke mpaka kwenye bunge la kitaifa muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, ambapo mbunge Babu Owino amefurushwa akatolewa nje. Mbunge Millie Odhiambo pia naye vile vile hakakuwa heckled, na bado kuna kikao ambacho kinaendelea sasa hivi, na hakuonekani kama hao viongozi ama hao wabunge watakuja kuelewana mwisho wa siku, kwa sababu kile kitu ambacho viongozi wa UDA wanakipendekeza kinapingwa na hawa viongozi wengine kutoka kwenye upande wa ODM. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Guided. Members at the bar, take your seats. Have another. Yes, Oluoch.
Honorable Speaker, I wish to draw your attention, Honorable Speaker, to a stranger who is sitting in the House.
Order, members. Order. Who is the stranger?
Honorable Speaker, you have severally issued rulings about the manner in which people must dress themselves. Those rules form part of the tradition of this House. If I look at the Speaker's panel, including yourself, you are dressed in a collar. Is it in order that the member for Embakasi East walks and sits into a house dressed as if he were the speaker, save for your gown? Honorable Speaker, we do need guidance as to whether this forms part of the proper dressing code of this house. Honorable Speaker, this honorable member may have been admitted the other day, but that dressing code may cause confusion. I may be forced to go and bring my collar and dress as much, and therefore I ask Honorable Speaker to give guidance as to whether the honorable member for Embakasi East is improperly dressed. I thank you.
Order, order, members. Order, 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 members. Indeed, Honorable Babu Owino, you are improperly dressed. Even your very seniors, the likes of Millie Odhiambo, Senior Otiende Amollo, Otieno Kajwang, the Chief Justice in quotes, Gladys Shollei, have never turned up dressed like that. I order you to retreat from the house and dress up and come back. Order, Babu, when you are ordered to leave, you leave without fanfare. Kimani? Yes, Millie? Order.
Thank you, Mr. Speaker.
Yes, Millie.
Mr.
Come back later.
Speaker, Mr. Speaker would have actually waded into that discussion, but today I wish to be a good girl, so I'm not going to wade into that discussion for another reason. Mr. Speaker, I stand under Standing Order 95(3) to alert members that because this is a constitutional bill, you are allowed to debate until every member has spoken. I hope you understand me. So members, it's up to you. You have a choice to speak. That is, I just wanted you to know. So if you want to vote, excuse me, if you don't, if you want to vote, I just wanted to bring to your attention. Thank you.
Order. Thank you, Kimani. Order, members. Order, members. Ng'elechei, take your seat or freeze where you are. Order, members. Order. Order, member for Thika. Freeze if you have no seat. Freeze where you are. Order. Order, members. Let's members pay attention. We dispose of orders 8 and 9 and 9, 8 and 9. Then we go to the business that you have all turned up in large numbers for. Kimani?
So, Honorable Speaker, I know I'm standing between a very important matter in this House, so I'll take another 2 minutes. So I beg to move that this House adopts the report by the Departmental Committee on Finance and National Planning on the ratification of agreement for establishment of the
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pia na yeye yuko pale, kiongozi ambaye amekuwa anapendekeza hizi bills ambazo zinataka kubadilisha katiba, bills ambazo zinataka kufavor serikali ya Kenya Kwanza, na hii imeanza kutokea baada tu ya kupitishwa kwa finance bill ya mwaka 2025 2026, finance bill ambayo William Samoei Ruto aliitia saini na sasa inaonekana imeanza kufanya kazi, lakini ni kama wananchi hawakuwa wameisoma vizuri, kwa sababu unaona tu baada ya William Samoei Ruto kusaini ile bill, kuna bill zingine ambazo zimeanza kupendekezwa hapa kwenye bunge la kitaifa ili kubadilisha katiba yetu kinyume na vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Lakini kama vile ambavyo nimewaelezea watazamaji wangu, viongozi wa ODM wako pale na hawako tayari kusupport hizi bills ambazo zinataka kupendekezwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.